You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni North Carolina nchini Marekani, tamasha la DREAMVILLE FEST lilihusu katika phase mbili, April mosi na April 2. And hii ni tamasha la msanii J. Cole ambalo huhusisha wasanii wake kupitia record label yake ya DREAMVILLE, lakini pia hujumuisha mastaa wenye majina makubwa kila mwaka na kuselect sehemu ambayo inahusu. And North Carolina ndiko sehemu ambayo walihusu kwenye phase ya kwanza. Usher Raymond alikuwa ni lead artist ambapo alishirikiana na mastaa wengine kama Lil Durk, Aaron Knowles, City Girls, Sean Paul, F Gangs na wengine. Phase ya pili sasa siku ya jana, J. Cole and Drake walikuwa ni lead artist wakishirikiana na mastaa wengine kama Summer Walker, JID, Gloria, Bez, Waka Flocka Flame, Mario, Ayra Starr kutokea nchini Nigeria, Baby Tat, Kaz, Jordan Ward pamoja na Ruben Vincent, msanii Burna Boy akiwa ni guest artist. Sasa tamasha hili limefanyika siku ya jana and moment ambazo zimekuwa kivutio kwa wengi ni kipindi ambacho rapper J. Cole alikuwa akiperform, kisha Drake akapanda, Drake akatumbuiza, akapandisha pia mastaa wengine kama Surprise akiwemo Lil Wayne, 21 Savage na wengine, na kuwa kivutio zaidi, lakini pia kutoa maua yake kwa J. Cole kwa kusema kuwa ni rapper ambaye anamkubali sana, lakini pia J. Cole kumsifia Drake kwa rekodi kubwa za kimuziki ambazo ameweza kuziweka, lakini pia ushawishi wa muziki upande wa rap na sustainment ambayo amekuwa nayo, lakini kupeleka muziki wa rap mbali zaidi kwa ukubwa wake, hasa kwa rekodi ambazo amekuwa akiziweka mara kwa mara. Na kivutio kingine ni msanii Burna Boy alipokuwa on stage akitumbuiza na kutengeneza ladha tofauti kabisa kimuziki, kwa sababu asilimia kubwa mastaa waliokuwa kwenye phase ya pili ya nusu kwa Jumapili huko North Carolina walikuwa na rap and Burna Boy akaipeleka Afrobeat kwenye phase hiyo. Na watu ambacho kimeweza kuwashangaza ni kuwa kipindi ambacho msanii Burna Boy alikuwa akitumbuiza mashabiki karibu wote kuimba line to line kupitia set ya nyimbo ambazo alikuwa ameziselect kuzitumbuiza mwanzo mpaka mwisho, na kuonyesha kuwa msanii huyu bado ana nguvu kubwa sana kiulimwengu kupitia kazi za kimuziki ambazo amekuwa akizitayarisha na hata kuwafikishia mashabiki husika. Hiyo ni nchini Marekani. Tazama baadhi ya hizi moments. Hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.